Karibu mtazamaji katika makala fupi ambapo leo tutaangazia historia ya mfereji wa Suez. Mwandaaji ni mimi Gift Nyebosa. Karibu. Kuna njia bandia ambazo mwanadamu amejenga ulimwenguni na ambazo ni maarufu, na moja ya njia hizo ni mfereji wa Suez.
Hapo zamani wafanyabiashara wengi walijitokeza na kutafuta fursa na masoko nje ya mipaka ya nchi zao, na moja kati ya safari ndefu ilikuwa ni ile ya kulizunguka bara la Afrika ili kuweza kuunganisha masoko ya Ulaya na bara la Asia.
Tangu kupatikana kwa meli za kisasa, idadi ya meli kati ya Ulaya na Asia iliongezeka sana katika karne ya 19. Zote zilipaswa kuzunguka Afrika kote na kuondoa mizigo na abiria upande wa Mediterania na kuwasafirisha hadi Suez. Hivyo ilikuwa jitihada ya kimataifa iliyoleta mfereji wa kisasa. Jambo hilo lilifanya watu wenye mawazo mapana kuanza kufikiri ni jinsi gani wanaweza kulitatua hili, na baada ya muda wazo la kutengeneza mfereji wa Suez likapatikana. Mwaka 1854 hadi mwaka 1856, mwanadiplomasia wa Kifaransa aitwaye Ferdinand aliweza kupata fursa na viongozi mbalimbali wakiwemo wale wa Ottoman Empire ambayo ilikuwa na ushawishi na mamlaka katika eneo hilo, na baada ya kuruhusiwa Ferdinand akatengeneza kamati na mwisho wazo la kutengeneza mfereji likafikiwa, huku akitakiwa kuunda kampuni itakayosimamia ujenzi huo na ilijulikana kwa jina la Suez Canal Company. Huu ni mfereji uliotengenezwa na binadamu unaunganisha bahari ya Mediterania, bahari ya Shamu na bahari ya Hindi. Ulijengwa na kampuni ya Kifaransa na funguliwa rasmi huko Misri mwaka 1869 na unasaidia meli mbalimbali kufika bara la Ulaya mpaka bara la Asia bila kuzunguka bara la Afrika kama ilivyokuwa hapo awali. Mfereji huo ambao ulijengwa kwa miaka 10 kuanzia mwaka 1859 unatumika kwa kilimo cha umwagiliaji na usafirishaji huko upande wa magharibi ya rasi ya Sinai. Urefu wake ni kilomita 163 huku ukiwa na upana wa kuanzia mita 300. Mfereji huu unaanza mjini Port Said upande wa Mediterania na kuishia mjini Suez upande wa bahari ya Shamu. Ujenzi wa mfereji huo ulijengwa au ulifanywa na wakulima wadogo wadogo na watumwa kutoka sehemu mbalimbali ambazo walitumia zana za mikono. Inasemekana idadi ya wafanyakazi waliohusika kutengeneza mfereji huo inakaribia kuwa 1,500,000. Kati ya hao inadaiwa pia maelfu ya wafanyakazi walifariki kutokana na magonjwa mbalimbali ya mlipuko ikiwemo kipindupindu.
Kufikia 17 Novemba mwaka 1869, ujenzi wa mfereji wa Suez ulikamilika, na taarifa za siri zinadai kuwa usiku mmoja kabla ya kuzinduliwa kwa mfereji huo, meli ya Mwingereza ilipita kwa siri, hivyo kuwa meli ya kwanza kupita katika mfereji wa Suez.
Inasemekana pia mfereji wa Suez ni shortcut ya kufika Ulaya na Asia, na pia 10% za biashara duniani hufanywa katika mfereji wa Suez. Mfereji wa Suez unafupisha umbali wa safari ya meli kati ya Ulaya na Asia kwa kilomita 8,000 hivi. Kwa mfano, safari baina ya Rotterdam, yaani bandari kubwa ya Ulaya, na Dubai ni takriban kilomita 20,900 na siku 24 kwa njia ya kuzunguka Afrika. Kupitia mfereji wa Suez kilomita 12,000 na siku 12 pekee. Mfereji unaharakisha na unarahisisha usafiri kati ya Ulaya, Asia na Afrika Mashariki. Zipatazo meli 15,000 zinapita kwenye mfereji.
Mfereji ulikuwa mali ya kampuni ya mfereji wa Suez na hisa zake zilikuwa mikononi mwa serikali za Ufaransa na Uingereza baada ya Misri kuingia katika mkataba na Uingereza iliyompa Uingereza usimamizi na utawala juu ya mfereji wa Suez.
Lakini kufikia mwaka 1956 serikali ya Misri chini ya Rais Abdul Gamal Nasser ilitaifisha mfereji huo, swala ambalo lilipelekea vita ya Suez,
ambako Uingereza, Ufaransa na Israel zililazimishwa na mataifa makubwa kujiondoa katika Misri baada ya uvamizi wao. Katika mfereji wa Suez kuna Suez Canal Bridge. Ni daraja lililobuniwa na kujengwa kwa msaada wa serikali ya Japani, huku mhandisi akiwa kampuni ya Penta Ocean Construction. Daraja hili lina nguzo ndefu zinazoshikilia zenye muundo wa nguzo za Farao. Pia daraja hili lina kiasi cha urefu wa mita 68 juu ya mstari wa maji au Suez Max, juu ya meli zinazoweza kupita katika mfereji huo. Daraja la Suez ni moja kati ya njia muhimu za kuleta maendeleo katika eneo la mfereji wa Suez, lakini pia na maeneo ya jirani. Licha ya kuwa na umuhimu mkubwa duniani, mfereji wa Suez umekumbwa na matukio makubwa mawili ambayo ni kukwama kwa meli ya Japani mwaka 2017 kutokana na matatizo ya kiufundi na pia kukwama kwa meli ijulikanayo kwa jina la The Ever Given iliyosababishwa na upepo mkali mwaka 2021. Na huo ndio mwisho wa historia ya mfereji wa Suez Canal ambao umekuwa na historia ya kuvutia. Jina langu ni Gift, asante na kwa heri.